Kuanzia Masimba, Keroka, Keumbu, Jogoo, Nyatieko, Nyakoe, Suneka na Tabaka, Rais Kenyatta na viongozi wengine kutoka maeneo ya Nyanza Kusini walirindima ngoma ya Jubilee wakiwataka wenyeji wa kaunti ya Kisii kumweka kwenye mizani kwa kuangalia rekodi yake ya maendeleo ya miaka 4, eneo la Kisii likikisiwa kuwa ngome ya upinzani.
Hebu nione kwa mikono wale ambao wanasema safari hii watakubali tutembee pamoja. Kwa Wakenya zaidi ya milioni 3,700,000 tumewawekea stima. Tunawauliza Wakenya watupatie nafasi tuweze kuwekea wale Wakenya wengine ambaye hatujawafikia.
Rais kadhalika akichukua fursa hiyo kutoa hundi ya jumla ya shilingi milioni 358 kwa wale ambao walifurushwa kutoka makwao kwa sababu ya ghasia za uchaguzi na ambao walikwenda kuishi kwa jamaa zao.
Mambo ya IDPs katika Kisii County tumemaliza, na kesho yake tutaenda kumaliza upande ya Nyamira pia, na ndio hiyo historia mbaya ambayo imekuwa kati yetu iwe ni historia ya jana.
Naibu Rais ambaye kuandamana na Rais Kisii naye akikita kambi magharibi mwa nchi ambapo alikinadi chama cha Jubilee huko Lumakanda, Matungu, Navakholo na Chepterwai katika kaunti za Kakamega na Nandi. Ruto akifafanua kuwa mpango wa elimu bila malipo ni swala lililopangwa kwa miaka 4 wala si la kurukiwa kama wanavyotaka kufanya wananasa.
Ilianzia 2014 tukaongeza capitation, 2016 tukaweka pesa ya kulipia mtihani, 2017 tukaweka pesa ya bilioni 5 ya kupanua madarasa.
Ruto akiwahakikishia wenyeji kuhusu mpango wa bima ya matibabu kwa kina mama.
Unaenda unachukua bibi yako, unachukua mtoto, daktari unamwambia hiyo bill, tafuta jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta na mwingine anaitwa William Ruto, watasort out.
Naibu Rais aliahidi kuwa serikali ya Jubilee itatoa pesa zaidi ili kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias ili wakulima wa miwa wanufaike. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.